Lakini kama mnavyoona ilikuwa inashindwa kutua kutokana na hali ya hewa, kulikuwa na ukungu mwingi. Kwa baada ya kutua hapa ilikuwa inaenda Mtwara halafu inarudi. Kwa hiyo ilikuwa inatengeneza delay kwa abiria. Sasa hivi ndege imeamua kufanya safari zake za kutoka Dar es Salaam kuja Songea kurudi Dar. Na wastani wa abiria, ndege inaweza kaja na abiria 60 kati ya abiria 66 na inaondoka na abiria si chini ya 50. Kwa hiyo trend ya abiria ni nzuri. Kwa sababu tunasema katika biashara ya usafiri wa anga, ndege ikiweza kuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya nusu ya uwezo wake imeshatengeneza faida.
Maendeleo ya uwanja wa ujenzi wa uwanja umefikia kwa kiwango gani?
Ujenzi unaoendelea umeshafikia asilimia almost 95 na tunatarajia itakapofika tarehe 21 Mei mwaka huu mkandarasi atakuwa shamaliza, ataondoka site. Kwa hiyo na hii kiwanja kitakuwa kina taa itakayowezesha ndege kutua mchana na usiku. Kwa hiyo watu wa Songea na mikoa ya jirani wanaweza kawa wanasafiri usiku, mchana wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo itaokoa muda. Na tunaomba wananchi wote waendelee kutumia usafiri wa anga. Usafiri wa anga sio usafiri wa luxury kama inavyodhaniwa, lakini usafiri wa haraka na usafiri salama kuliko aina yote ya usafiri, kwa sababu ukitoka hapa kwenda Dar ni saa 1:30, lakini ukipanda basi masaa 14 mpaka 16. Maana yake ukiwa barabarani unakuwa kwenye riski kwa zaidi ya masaa 16, lakini hapa unakuwa kwenye riski kwa muda mfupi.